Hii ndoto nikimsimulia mtu itakuwaje? Hii ndoto nikimsimulia. Kuanzia leo Mungu amekusaidia kwa jina la Yesu.
Amen.
Na hutapitia kwenye, na wapo wengi wenye wanaopitia hizo hali za namna hiyo, wanatumika kwenye ulimwengu wa roho. Kataa, kuwa mtu wa maombi. Uwe mtu wa maombi. Sema amen.
Amen.
Kuanzia leo hautashikiliwa, na kuanzia leo utaanza kuona mabadiliko hata kwenye mwili wako.
Amen.
Mungu anaenda kufanya jambo jipya kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Ninakuombea. Sasa ilikuwa inaondoa kibali. Unaweza kuwa umelala na mtu anasema wewe mbona ukoje? Ukoje wewe? Mbona sikuelewi elewe? Kile kibali kinaondoka. Unajua mchawi akiondoka kitandani anaacha nini? So ukiona wewe umelala na mume au mke, mke wako hataki hata kukugusa, kageukia pembeni, wewe hapo unaweza kuwa sio mtu. Unaweza kuwa sio mtu tena, ushachukuliwa. Hivi unajua nafsi yako inaweza kuchomoka ikienda kuanga. Kuna wachawi aina tatu, nakuja kuwafundisha siku moja. Kuna mchawi ambaye yeye anajua kabisa mimi ni mchawi, anatoka kimwili kabisa. Kuna mchawi ambaye yeye anatumika, anachukuliwa, nafsi yake inachukuliwa na inatumika. Na kuna mchawi ambaye ni mshirikina. Nikisema mshirikina ni yule ambaye anatumia tumia mavitu ya kichawi chawi. Sema amen.
Amen.
Ninakuombea mwanangu, neema ya Mungu ingie kwenye maisha yako.
Oh yes.
Amen. Kati kwenye huo mchakato unaopita usijionyeshe. Usijionyeshe kuwa wewe ni nani. Tulia, muda utakutambulisha.
Amen.
Amen.
Yes.
Kuna vitu ukiwa navyo vitakutambulisha. Utasema mimi ni tajiri, watu wanajua the rich man chuma. Usijitambulishe mimi boss lady. No, tulia. Watu wanajua wewe ni boss lady. Sema amen.
Amen.
Kuna wakati unatakiwa utulie tu, matokeo yatawaambia who are you.
Amen.
Kuna wakati unatakiwa usimame unyamaze kimya, matokeo yawaambie kwamba wewe kila kitu unachopata status tunakiona. Maisha yako hadi chakula kilicho tumboni tunakijua. Hey. Hadi chakula unaweka status kwamba tumboni mwako leo tunajua umekula hichi hichi hichi. Leo umesafiri unajua wewe umesafiri umeondoka. Leo umeenda kufanya nini tunajua, umeshaviweka vyote. Leo umeachwa utaweka kile kikopa kinampasua hapo kimepasuka, umeachwa tunajua. Leo upo kwenye sio ugonjwa utaona ndo mtu kashaweka kidawa pale. Wadada mna shida. Mna shida kubwa. Mungu awasaidie. Kuna wakati adui hajui kile kinachoendelea kwenye maisha yako, lakini wewe ni informer mzuri, unampa information zako zote. Kato nyamaza. Ukiwa kwenye mchakato tulia. Mchakato ufanye kazi. Wakati una download vitu vyako unatakiwa uitulize simu. Usifungue fungue madude mengi, itachelewa. Wewe unanielewa?
Oh, yes.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Kwenye ulimwengu wa roho, Yesu aliamua kunyamaza kimya. Hawanijui kama mimi ni mwana wa Mungu, hawajui kama mimi ni Mungu. Tulia. Ilipofika saa ngapi? Saa 9. Ilipofika saa 6. Saa 6. Tisa. Sema amen.
Amen.
Mpaka saa 9. Baada hapo kila mtu anajua okay. Kwenye kaburi wanaenda baada ya siku 3 hamuoni. Huu mwamba kumbe alikuwa Mungu. Pigie Yesu makofi.
Oh yes.
Baada ya hapo wakaanza kujua, na toka siku ya heshima ya Mungu au heshima ya Yesu ikawa kubwa duniani.
Oh yes.
Hatuwezi kwenda kwa Mungu bila kwa njia ya Yesu. Hauwezi kupata chochote bila kwa jina la Yesu. Yesu aliamini katika mchakato wake.
Oh yes.
Yesu alivumilia kwenye mchakato wake wa mateso.
Amen.
Ni nani ambaye angeweza mateso aliyopitia Yesu? Lakini Yesu alinyamaza. Unadhani Yesu alikuwa anashindwa kujitoa? Uwezo ulikuwepo ndani yake. Hivi just imagine ile tukio la Yesu alipoenda kwenye nyumba ya baba yake walioifanya nyumba ya wanyang'anyi. Nini Biblia tu haituelezi vizuri. Yamkini alikuwa anapiga ushu pale. Sema amen. Yamkini aliingia kwenye, wewe unaweza unaenda kwenye Kwenye biashara za watu afu unapindua pindua. Hivi utakubaliana na mtu ambaye amekuja dukani kwako anapindua pindua vitu? Hata kama yeye anasema hii ni nyumba yangu, anasema mimi nalipia hapa kodi, wewe hujajua. Lakini kapindua pindua na hakuna aliyemgusa. Maana yake kuna kitu kili exist pale, Biblia ituambie. Yesu alikuwa na uwezo, yeye ni Mungu kabisa, lakini alishindwa. Hakusema chochote kwa sababu alijua niko kwenye mchakato wa kuyaondoka majira haya ili nipokee maono yangu niliyotumwa na baba yangu.
Oh yes.
Piga baadaye wako mzuri na maono mazuri yanayokuja mbele yako.
Oh, amen.
Na wewe endelea kuwepo kwenye mchakato, usichoke hata kama inakuwa ngumu. Kuna wakati inakuwa ngumu sana kwenye maisha yako, lakini usichoke. Kuna wakati inabana sana kwenye maisha yako, usichoke. Amini mchakato huo unahamisha majira yako.
Amen.
Yamkini kuna watu hawaelewi namna ya mfumo wa maisha yako unavyoenda sasa hivi, lakini mwamini Mungu katika yale aliyokuambia. We endelea tu kuamini, kwa sababu Mungu hawezi kuacha kile alichokiahidi kwako kisitimie. Biblia imeandikwa mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Vitu vyote vitapita, lakini neno alilosema Mungu litatimia tu.
Amen.
Haijalishi watu wamesema nini kwenye maisha kwako, kuna vitu tu lazima vitatimia ambavyo uliviona lazima vitatimia. Ukiwa umemwamini Mungu lazima tu vitatimia. Yoyote yale ambayo umeyapanga lazima yatatimia. Haijalishi nani ameyapanga, ameyapangua uliyoyapanga, lakini Bwana akiwa alisema yatatimia tu.
Oh yes.
Usichoke, endelea kuwepo kwenye mchakato. Yusufu alipita kwenye mchakato mgumu sana. Yusufu alikosea kuambia watu maono yake, yalimfanya apite kwenye mchakato, lakini mchakato wote ulikuwa unamwandaa. Alipita kwenye mchakato uliokuwa unamwandaa. Ni mapenzi ya Mungu wewe upo kwenye mchakato. Huwezi kuhamisha season kama hujamaliza huo mchakato. Maana upo kwenye kipimo sahihi cha kuqualify majira mapya. Uko kwenye kipimo sahihi, usikimbie, usikimbie, usitoke kwenye huo mchakato. Usitoke, usishindwe. Unaweza pambana. Tafuta njia za kupambana tu, usikimbie. Mwambie tena jirani yako, tatizo halikimbii.
Tatizo halikimbii.
Tunalisolve tatizo.
Tunalisolve tatizo.
Tunalitatua tatizo.
Tunalitatua tatizo.
Pigie Yesu makofi.
Amen.
Mwambie tena jirani yako, tatizo hatulikimbie.
Tatizo hatulikimbie.
Aha, nisomee kile kitabu kingine ambacho nimetoka. Mpaka washangae yule ambaye amepata maumivu, mbona leo hivi? Sema amen. Kumbe wewe tayari ulishalia. Umeshamalizana na masuala ya kulia. Mwambie jirani yako, nimemalizana na masuala ya kulia. Sitalia tena. Umefika wakati wa kicheko changu. Mwambie jirani yako, umefika wakati wa kicheko changu. Sitalia tena. Maliza kulia mapema. Mwambie jirani yako, maumivu kuna wakati yanafaa.
Maumivu yanafaa.
Wewe usiyachukie maumivu tu, maumivu yanakuandaa. Yanauandaa wakati mzuri kwako. Yamkini raha ulionayo huifeel, tunakupa shida ili uifeel raha ulionayo. Kuna mtu hajanielewa, Carlos, umenielewa?
Amen.
Manake yamkini unaishi kwenye raha afu hujui. Yaani wewe unaweza kuwa una hela afu hujui namna ya kuzitumia hela. Ukikosa hela utajua afu kile kitu cha kununua kabisa. Kumbe maisha ni haya. Ukipata hela umesahau. Kwa kuna wakati unatakiwa ukose hela ili ujue vitu vya kununua ni vipi, kwa sababu taarifa za vitu vya kununua zinakujaga wakati una hela. Yaani nikipata hela naenda kununua, kumbe bei hii, hii hela nilikuwa nayo juzi. Kwa kuna wakati maumivu yanapokuja kwenye maisha kwako yanakuletea maumivu ili utakapokosa maumivu ifeel raha ya kutokuwa.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Kwa maumivu yana balance maisha pia.
Oh yes.
Ili ujue uifurahie nuru, lazima giza liwepo. Ili uitumie nuru, lazima giza liwepo. Tufanye kazi haraka, giza linaingia. You get me? Oh, if you don't get me, forget about this. Ngoja niongee na hao. Nasema hivi.
Amen.
Tufanye kazi haraka kwa sababu giza linaingia.
Amen.
Bado hawajanielewa. Hapa tufanye kazi haraka kwa sababu jioni inafika, giza linaingia, jua linazama.
Amen.
Kule Tufanye kazi haraka kwa sababu giza linakuja. Maana yake ni nini? Yamkini ulikuwa hujui hiyo kazi unatakiwa tufanye mchana. Kama giza lisingekuja hii kazi tungefanya isiishe haraka. Umenielewa?
Yes.
Tungefanya taratibu na isingeisha. Kwa sababu gani? Hatujui kama kuna giza. Lakini tukijua hapo mbele kuna giza, hii kazi itaisha haraka na tutapata ujira.
Amen.
Sema amen. Hivi ndio mtajua mnipokee toka mwanzo.
Amen.
Mjanielewa. Pigie Yesu makofi.
Amen.
Kwa majira huwa yanatafsiri nyakati.
Yes.
Majira yanatafsiri nyakati. Amen. Aha, malizia.
Wakati wa kutupa mawe.
Wakati wa kutupa mawe
na wakati wa kukusanya mawe.
Kuna wakati unatakiwa ukusanye mawe ili ukianza kutupa usiishiwe. Ukiishiwa yanaanza kuja kwako. Sema amen.
Amen.
That's why I'm telling you, when we pray now, we send a prayer to the future. Tunatuma haya maombi kwenye ubadaye wetu. Kwa let us create something for the future.
Yes.
Mmeona huyu mama nimemwombea dakika ngapi? Church. Unajua kwa sababu gani? Sijamuomba direct kutoka kwa Mungu, nimetumia nilicho nacho. You understand, Apostle? Nimetumia nilicho ambacho nilishaomba.
ulicho nacho
Jana nimekuonyesha picha tulizokuwa tunajitafuta, si ndio? Tuko mlimani tumekonda. Yaani umekonda hadi mifupa ukiweka maji yanakaa. Sema amen. Hallelujah.
Amen.
Wangapi wanajua kuhusiana na reincarnation? Unajua reincarnation? Reincarnation ni watu ambao wanazaliwa tena, wanakuja kuishi tena. Yaani kuna mtu aliishi anakuja kuishi tena. Hivi ushangai mimi sijaenda college yoyote ya mbinguni na kuambia vitu vya mbinguni. Ushangai? Au nakwambia kila kitu ukiniuliza najua tu. Nikwambia ukiniuliza ulisomea wapi sijui. Majira haya unayopitia yanauandaa majira ya baadaye.
Oh yes.
Utatumia unachokitafuta sasa hivi baadaye.
Amen.
Ndio maana kuna faida kubwa ya kupokea thawabu nyingi za Mungu za ibada ili zije zidhihirike baadaye.
Amen.
Manake mimi nilikuwa na mwanangu wa poa hapa, tukawa tunasafiri kwenda mbali huko. Mbali huko Njombe. Of course nilikuwa sijarecover, nilitoka kwenye purukushani za kutokulala siku 7. Kwa mwili wangu ukawa na afya sio nzuri. Lakini kwa sababu ya sababu fulani nikaamua niende. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikawa naumwa. Lakini sidhani kama waligundua mimi nilikuwa naumwa. Muda wote nilikuwa najihili mpaka nikamwambia, akaniambia ni nini? Nikamwambia najiponya mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu kile kitu niko nacho. Unajua mganga tu ndo hawezi kujiganga, lakini mwenye upako anajipaka.
Amen.
Shout fire!
Fire.
Mwenye upako anajipaka.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwa nika najihili safari nzima. Wasichokijua kama nisingekuwa na ile kitu ningelaza. Kwa sababu najisikia vibaya nikipiga dakika mbili ile hali baadaye inarudi na ipiga tena inaondoka. Kwa kitumia sasa hivi, kitafuta sasa hivi, baadaye utakitumia kusanya mawe haya.
Amen.
Baadaye uanze kuyarusha tu. Sema amen.
Amen.
Utaanza kuyatupa. Kuna kipindi nilikuwa na kovu hapa kama duara, wangapi wanakumbuka?